Bismillahi rahmani rahim. Qala Allahu ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima. Sallallahu ala sayyidina Muhammad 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 sallallahu ala sayyidina Muhammad. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu ndugu zangu Waislamu na msiokuwa Waislamu ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Mimi ndugu yenu Sharifu Teacher leo nataka kutoa faida ambayo kwa nini unateseka, faida ambayo inaelezea ukweli kuhusiana na viumbe wako, ukweli kuhusiana na majini uliokuwa nao, ukweli kuhusiana na majini uliokuwa nao. Huo ndio ukweli nitakaozungumza. Ukweli huu tunauzungumza kwa sababu watu wengi leo hii wamejisababishia matatizo wao wenyewe, wanahangaika kwa watabibu mbalimbali, hawafanikiwi, shida zao zinakuwa ziko pale pale, maradhi yanakuwa pale pale, mitihani inakuwa pale pale. Kwa sababu gani? Ukweli kuhusiana na majini wako hujajua ni nini kinachokusumbua. Kumbe kinachokusumbua ni majini uliokuwa nao. Kila mwanadamu ana jini aliyekuwa naye anayesimama katika nyota yake. Itambulike ya kuwa kila mwanadamu ana nyota, kila mwanadamu ana nyota yake katika nyota 12, katika zile nyota 12 ambayo kama mfano mathalani A ni nyota ya punda, B nyota ya ng'ombe, C nyota ya mapacha, D nyota ya kaa, E nyota ya simba, inayofuata nyota ya mashuke, mpaka katika Z, katika herufi ya mwisho alfabeti ya Z. Na itambulike ya kuwa nyota hizi zimegawanyika katika makundi matatu. Kuna wanajimu wamezigawanya katika makundi matatu. Kundi la kwanza watu wanatazama nyota zao kwa kutumia tarehe. Kundi la pili wanatazama nyota zao kwa kutumia jina lako na jina la mama. Nyota ya tatu watu wanatazama herufi ya kwanza ya jina lako. Kama kimfano mimi naitwa Sharifu, imeanza S, basi ina maana mimi nyota yangu ni mizani. Kama wewe ni M, nyota yako ni punda. Kama wewe ni Z, nyota yako ni ng'ombe. Kama wewe ni P, nyota yako sijui ni kitu fulani. K, kama wewe ni K, nyota yako ni ndoo. Kama wewe ni A, nyota yako ni punda. Kama wewe ni I, nyota yako ni mshale. Hivyo ndivyo jinsi ilivyo. Lakini na mimi nasema ukweli ya kuwa nyota iliyokuwa sahihi, nyota iliyokuwa sahihi kabisa ni nyota ya jina lako na jina la mama yako, au nyota ya jina lako tu peke yako. Kwa sababu ukisema unachukua tarehe, hakuna binadamu anaitwa tarehe 2 njoo, tarehe 3 njoo. Kuna watu wanaitwa Sharif, Amina, Yakobo, Joseph, Peter, Paulo, ndio majina jinsi yalivyo, Abubakar. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo ukichukua majina yako mwenyewe au jina la mama yako ndio tunapata kujua ukweli wa nyota yako. Lakini tutambue ya kuwa kila mwanadamu hapo unaponitazama una kiumbe uliyekuwa naye. Huyo kiumbe uliyekuwa naye ndiyo umesababisha wewe mpaka uingie katika matatizo. Umemsababishia yeye mpaka kuingia katika matatizo, na wewe mwenyewe ukaingia katika matatizo. Yaani wewe ndio uliosababisha. Leo hii ndio maana mambo yako hayaendi, biashara yako imekwama, maradhi bado yapo, maisha magumu katika familia yako wewe na kizazi chako, kwa sababu wewe ndio uliosababisha mpaka vitu hivyo kufungika. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya nyota uliyokuwa nayo umekwenda kuichafua. Hiyo nyota uliyokuwa nayo kuna kiumbe yuko ndani yake anaitwa karini nafsi, jini wako anayekusimamia nyota katika nyota yako. Jini huyu amebeba wafalme 12. Jini wako huyu amebeba koo 12. Kila mwenye nyota yake ana jini. Huyo jini ameshika koo 12. Hizo koo 12 ni za kwake. Ndani ya koo hizo 12 ulizokuwa nazo wewe mwanadamu, katika nyota yako kuna koo tatu mbaya kwako wewe. Kuna koo tatu mbaya kwako wewe. Hizi koo mchawi akicheza vizuri atakuumiza, na wewe mwenyewe ukicheza vibaya katika hizi koo utaumia. Pengine hizi shida ulizokuwa nazo Wewe ndio uliosababisha mpaka leo hii mambo yako kuharibika. Nitatoa ufafanuzi uliokuwa kamili ili muweze kunielewa. Tunapoambiwa nyota, nyota ni zile zenye kuongoza watu, lihidayati nas, zipo nyota zenye kuongoza watu. Ndani ya nyota hizo ndo kuna ufalme, na si kila mtu ana majini wa uganga. Uganga upo, upo kokote tu upo. Hata mtu asiyekuwa na jini awe na jini anaweza akafanya uganga anaweza akafanya tiba, lakini sharti la madhumuni ajifunze tiba. Lakini kuna wale majini, wale wafalme katika nyota zenu ndio wameshika shikiri ya uganga, wao wanapenda au wao wanatarajia kufanya kazi ya tiba. Ndugu zangu, ukweli kuhusiana na nini na majini uliokuwa na vipi umejisababishia mitihani. Itambulike kuna nyota 12, kuna masiku 7, kuna nyota 12. Tunaposema nyota 12 nikiwa namaanisha ni masaa yale 12 kuanzia saa 12 ya asubuhi mpaka saa 12 ya jioni. Nyota ndiyo falaki. Falaki ni nyota. Falaki ni nyota. Nyota. Falaki ni nyota, japokuwa watafsiri wamesema kuwa falaki ni upambazuko. Unajua ukisoma Qur'ani katika lugha, ukisoma Qur'ani katika sayansi itakupeleka katika sayansi, ukisoma katika Qur'ani katika mahesabati itakupeleka kwenye hisabati, ukisoma Qur'ani katika tiba itakupeleka kwenye tiba. Sisi watu wa tiba tunaita falaki ni nyota, zile nyota 12 ndani ya siku 7. Na hii namba 7 mlioiona ndugu zangu, ndiyo kuna wafalme 7 wanaosimama. Mfalme wa kwanza anakuwa ni Jibrilu alayhi salamu, anasimama mbingu ya kwanza, na mfalme wa mwisho anakuwa Kasfa ya Ilu, anasimama mbingu ya mwisho. Na kila nyota hizi na kila wafalme hawa katika nyota hizo wana daraja zao, wanapishiana daraja. Mfano wenye nyota ya Simba wana daraja 19, wenye nyota ya ng'ombe wana daraja, nyota ya Simba wana daraja 19, nyota ya ng'ombe na mizani wana daraja 27, nyota ya mashuke na mapacha na daraja 15, nyota ya kamari ya kaha wana daraja 33, nyota ya ndoo pamoja na mbuzi wana nyota wana daraja 12, nyota ya samaki na mshale wana daraja 15, nyota ya punda na nge wana daraja 28, na zile nyota za kausi za antibat kharija na qabdhu kharija zina daraja 30. Nyota ya kamari ina daraja 33. Kwa hiyo hizi nyota zimepishana daraja, na viumbe nao wako hivyo hivyo katika hizo nyota zenu, wanapishana daraja, wanapishana ukubwa, wanapishana daraja, makamu tofauti tofauti. Lakini katika hiyo nyota yako haijalishi jini wako huyo wa nyota, hata kama akiwa na daraja 12, lakini ndani yake ana wafalme wake ambao wapo mbele yake, wapo ambao anawamiliki na wapo ambao wanaomiliki yeye katika hiyo nyota yako. Yani huyo jini uliokuwa naye ana, yani tuchukulie kama mfano mheshimiwa rais yoyote yule, anakuwa yeye ni rais, lakini hawezi kufanya jambo peke yake. Anakuwa na makamu wa rais, anakuwa na waziri mkuu, yani kuna serikali kule, ile serikali jinsi ilivyo mpaka inakuja inakuja, na katika nyota yako nao iko hivyo hivyo. Huyo jini uliokuwa nao na ana maruhani, ana wasaidizi wake, awanuka wake wapo katika nyota hiyo. Kwa hiyo wewe mwanadamu uliokuwepo hapo, usije ukashangaa leo ukajikuta uko baharini umelala, ukajikuta uko baharini, kesho ukajikuta uko mtoni, kesho kutwa ukajikuta unapaa, kesho kutwa ukajikuta hivi hivi. Yaani ukijiona unapaa basi lazima ujichunguze, kwa nini napaa? Nikiota napaa usiku, kwa nini napaa? Kwa sababu kuna mfalme ndani ya nyota yako, ndiyo kazi yake kucheza na anga. Kuna mfalme ndani yako, kazi yake kucheza na maji. Kuna mfalme ndani yako. Jamani, hizi ni elimu za nyota, hizi ni elimu za falaki, na hizi elimu ndi elimu ambazo mjarabu, na ukifanya mambo unakuta yanakwenda sawa, ila kwa idhini yake Allah. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anasema katika surati Yasini, kila falaki inamsujudia yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ndugu yangu, kukupa maelezo haya maana yake kuwa wewe ndio ulikwenda ukasababisha leo hii mambo yako kuwa ni magumu kutibiwa, kwa sababu itambulike ya kuwa, nitakwenda haraka haraka kidogo, itambulike ya kuwa kila mwanadamu katika maisha yake ana nyota na ana jini wake. Huyo jini ndo anamuongoza, Na huyo jini akiwepo vizuri, na we mambo yako yanakaa sawa, vitu vyako ukivifanya vinakwenda vizuri. Lakini jini huyo akiharibiwa na wachawi au na we mwenyewe umemharibu, basi mambo yako yataharibika na maisha yako yataingia katika ugumu wa kimaisha. Njia ambayo watu wengi sana tunaumia, njia ambayo watu wengi sana tunapata shida, tunakwenda kwa watabibu kwenda kujiangalia matatizo yetu, shida zetu za aina mbalimbali tunazosumbuliwa, shida zetu na matatizo yetu ya aina mbalimbali tunayosumbuliwa nayo. Tukishafika kwa mtabibu huyu, atasema, Sharifu Teacher atasema, mama umekuja, baba umekuja, ninapokuona katika mwili wako una matatizo makubwa. Matatizo haya uliokuwa nayo unasumbuliwa na mizimu ya nyumbani kwenu, upande wa kikeni mwako ama upande wa kiumeni mwako kunasumbuliwa na mizimu. Ndio maana leo watoto wamekuwa na hivi, biashara zako zimekuwa hivi, mwili wako umekuwa hivi. Ukifanya hili tambiko tu mambo yako yote yanakaa sawa. Lakini sasa wewe mwenyewe kutokamana hujui, na yeye huyu aliyekutajia pia hajui, kwa sababu haya mambo si wote wanajua, si kila mganga, si kila mtabibu haya mambo anajua. Kuna mwingine anafanya hajui, na kuna mwingine anafanya anajua. Kuna mwingine anafanya kukomoa na kuna mwingine anafanya hajui. Sasa wametofautiana hawa, na wewe mwenyewe hujui. Sasa mathalani, sasa wewe unataka kufanikiwa, unataka kupona, mtabibu kashakwambia ili maisha yenu yakae vizuri, mambo yenu yafunguke, kamtafute mbuzi mweusi uje naye kwa kiume. Sasa basi, huyu mbuzi mweusi wa kiume ndio anakuja kufanyiwa tambiko kwako wewe. Wewe mathalani, tunaitolea sasa nyota, mfano wewe una nyota ya punda, una wafalme wa nyota ya punda, umeagizwa utafute mbuzi mweusi wa kiume ili ufanyiwe tambiko. Ukishafanyiwa tambiko hilo, mambo yako yatakaa sawa, yatakwenda vizuri, mambo yako yatafunguka. Sasa lazima itambulike na nitoe elimu kabisa hapa. Umeumia sehemu hiyo, umepata mtihani sehemu hiyo, kama ulifanya hivyo kwa sababu hiyo. Nimetolea mfano tu maagizo mbuzi mweusi mwenye nyota ya punda, nimetolea mfano, lakini kuna watu wanaagizwa mbuzi weupe, kuna watu wanaagizwa mbuzi wekundu, lakini sawa, kuagiza ni kuagiza kupo, lakini je, yule ni ile pointi kwa hapa, je, yule mbuzi anaagizwa mwenye ile rangi, lazima tutambue kila rangi ina mfalme wake katika rangi saba zilizokuwepo. Wewe nyota yako ni ya punda, tunaitolea mfano, nyota yako ni ya punda. Nyota ya punda jini wake anaitwa Faktashi. Jini huyu anasimama katika siku ya Jumanne. Jini huyu anamilikiwa na malaika anaitwa Samsamailu. Samsamailu, Samuel. Sisi ndio Ndo jini ambaye anasimamia nyota hiyo. Na miongoni mwao kina Israila alayhi salam. Sawa eh? Kwa hiyo nyota hii inasimamiwa na kina Samsamaila. Samsamaila ndio imeshika na shkeri ya nyota hiyo ya Jaudala, nyota ya punda. Nyota hii kazi yake ni kuchoma na kuunguza na kufanya madaraka, kuwa ni mtu mwenye madaraka, kupenda uongozi, kupenda madaraka, kuwa na pupa kimaisha vile vile, kuanza mwanzo, kuwa ni kila mtu kila siku ni mtu mwenye kutafuta, achoki kutafuta, jeshi la mtu mmoja hivi. Kwenye vita yeye ni jeshi la mtu mmoja. Akiwa mwanamke mwenye nyota hii anakuwa ndo baba, anakuwa ndo mama. Wenye nyota ya, yani zenye herufi A, M na kitu kama sijui ndo Y, kitu kama hicho. Hawa watu wenye herufi hizi zote basi asili yao wanakuwa ni watu wenye madaraka kuanza mwanzo. Mitihani ya mume au mitihani ya mke wanaanza mwanzo. Yani yeye anakuwa ni kama ni mwanamke basi ndo anakuwa ni mama, mama ndo yeye na baba ndo yeye. Yani mitihani hiyo katika maisha. Kuhangaika na kufanya kazi ngumu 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 ngumu, au kujikuta wengine wanapata bahati, nyota zao hazijachezewa, wanakuwa katika uongozi wa juu, mambo yao yanakuwa mazuri kabisa, na mambo yao yakifunguka yanafunguka kweli kweli. Sasa wewe unataka kupona, mganga kakuagiza, fundi kakuagiza umtafute mbuzi mweusi. Lakini je, huyu mbuzi mweusi mwanaume mmiliki wake ni nani? Nataka nitoe elimu jamani. Mbuzi wa kiume mweusi mtawala wake ni nyota ya ndoo, Zohari, nyota ya ndoo. Akiwa mbuzi mwanaume mweusi, basi huyo mtawala wake ni nyota yake ni nani? Ni Zohari. Lakini wewe sasa nyota yako ni nani? Ni Bwana Punda. Umeagizwa mbuzi mweusi ili ufunguliwe Uombewe riziki na uombewe afya zipatikane. Swali liko hapa naliuliza, huyo mbuzi kweli anaingia na ufalme wako? Huyo mbuzi kweli uliagizwa atakwenda kuondoa maradhi uliokuwa nao? Yaani wafalme wako wa nyota yako hiyo, watukufu wa nyota yako hiyo, majini uliokuwa nao wanaongoza nyota yako, wanapatana naye huyo? Na saa wanapatana naye, je, kinatokea nini? Kwa hiyo ikiwa kama ametafutwa mbuzi wa kiume mwana mweusi mwanaume, na wewe ni nyota yako ni ya Jaudala, akachinjwa mbuzi yule, maana yake umekwenda kuzalisha nyota ya kifo, umekwenda kuzalisha nyota ya umra. Kwa nini? Kwa sababu mwenye nyota ya punda shikeri yake ili ijulikane ni 1121, yani 1121. Na nyota na huyu mbuzi mwanaume huyu mweusi, asili yake nyota yake ni ya ndoo. Ndoo shikeri yake ni nini? Ni 1221, ni senkafu, yani 1221 senkafu. Sasa ukichukua nyota ya senkafu na ukachukua nyota ya Jaudala, maana yake we mwenye nyota ya Jaudala na yule ni senkafu, sawa, yule mbuzi ni wa kiume. Ukichinja katika nyota yako ile, katika muda wako ule ukamchinja ule mbuzi mweusi, maana yake senkafu na Jaudala inazalika nyota ya umra. Umra kwa wewe mwenye nyota ya punda ni nini? Kwako wewe ni baitul hofu, yani nyumba ya kifo, nyumba ya kifo, baitul mauti, nyumba ya kifo. Je, nauliza swali, hii nyumba ya kifo asili yake ni nini? Asili yake ni vita tu, asili yake ni kufa tu. Sasa kama uliombewa dua ukachinjua mbuzi mweusi kwa kutegemea kufungua riski, imezalika nyota ya nini pale mnapochinja? Itazalika nyota ya umra. Je, hii umra iliyozalika muda huu itakwenda kuleta pesa, itakwenda kuondoa pesa, itakwenda kuleta afya, itakwenda kuondoa afya? Maana yake itakwenda kuondoa pesa na itafukuza baraka na itafukuza kheri. Kwa nini? Ni nyota ya vita, asili yake inasubiria vita ije kupambana naye. Kwa hiyo nyota huyu jini wako huyu jini wako wa nyota yako, akiona umra imezalika, maana yake atatoka, atakaa pembeni, ataipisha umra imetawala. Kwa hiyo wewe utakuwa na maradhi ya tumbo, utakuwa na maradhi ya kifua, utakuwa na maradhi ya baridi, utakuwa na maradhi ya vidonda, na pesa haitopatikana. Kwa sababu gani? Ile umra, ile shikeri yake ni 2 1 2 2. Mwalimu wangu mimi nilivyosoma kipindi hicho alinifundisha kuwa 2 1 2 2 umra inafukuza umra, haipatani na nyota ambayo ya shamsi ya 2 1 2 1. Hii nyota ya 2 1 2 1 ni nyota ya beti la afya, ni nyota ya mali, ni nyota ya matarajio, ni nyota ya kheri, ni nyota ya maruhani. Sasa ikiwa imezalika nyota ya umra, maana yake huyu umra anakwenda kuifukuza nyota ya shamsi, nyota ya maruhani, nyota ya mali, nyota ya afya. Inafukuzwa na nani? Inafukuzwa na umra. Na huyu jini wako huyu aliyesimama katika nyota yako hawezi kusogea hapa, kwa sababu hapa tayari ushazalisha nyota ya mirihi, ushaizalisha nyota ya nge, ishatawala tayari kwako wewe. Umeitawalisha kwa kufanyaje? Kwa eda, ukamwaga damu pale, ukachinja damu ikamwagika, manake umra ishatokea, imejizalisha. Jini wako huyu karini nafsi lazima aondoke katika mwili wako, lazima aondoke katika nyota yako, akakae mbali na wewe, kwa sababu hapa kuna kaburi. Niambieni, nani anaweza kukulala katika kaburi? Nani? Wewe unaweza kwenda kulala katika kaburi? Eh? Yaani ukimwona mtu anaenda kulala katika kaburi ana shida, na hatolala kila siku. Anaenda kufanya mambo yake pale ya kishirikina, akafanya anataka yeye, ndo anaweza, lakini sio kila siku. Na hata huyo chizi sije kumuona akilala makaburini. Sehemu inatisha ile. Kwa hiyo hata huyu jini uliokuwa naye anaona huyu bwana kashazalisha umra tena, mimi nifanyeje? Anakaa pembeni, maana yake hawezi kuja. Kama hawezi kuja hapa sasa, hapa ishasimama umra. Umra asili yake ni kuangamiza, umra asili yake kufukuza kheri na afya na riziki. Je, umepata dua hiyo uliofanyiwa? Tambiko hilo utakuwa umepata, umekosa? Unakuwa umekosa na urudi nyumbani unajipa matumaini, nimeenda kwa mganga, nimeenda kwa fundi, nimeenda kwa mwalimu kufanyiwa dua, nimetambikiwa, basi inshallah baada ya siku 7 au siku 14 mambo yangu yatafunguka. Unakuta mambo ndo yanazidi kuwa magumu, mambo yanazidi kuwa mazito, na pesa ushatoa. Kudai pesa kwa waganga sasa hivi hakuna, na kudai pesa kwanza hamuwezi, hatuwezi kudai pesa. Kwa hiyo tunachokifanya sasa, tunatafuta kwa mganga mwingine, tunakwenda.
Lakini unakwenda kwa mganga yule, unakwenda na nini sasa? Unakwenda na umra. Yule mganga ukifika lazima ione ile umra. Kama mimi ukija we lazima nione hii ni umra. Sasa basi ile umra ikionekana, au huyu mganga umekwenda kwa mganga mwingine ambaye hana elimu hiyo, mfano, au anajua amekufanyia makusudi kukuumiza, labda mganga huyo ni mchawi. Wewe unatafuta nusura maskini, umetoka ushatupa hela kule 300,000, unakwenda sehemu nyingine unakwenda kutupa 400,000, unakutana na mganga tena anakuambia yale yale, bwana wewe una mizimu ya kwenu. Kumbe huyu hajui, anasema tu na anajua kabisa wewe mizimu unayo, ila hajui kama kweli wewe una mizimu na hiyo mizimu inataka nini. Kweli pengine una mizimu kweli, nyumbani kwenu kuna mambo ya asili huko, kuna mambo ya matambiko, kuna mambo ambayo yalikuwa yakifanyika. Kwa hiyo yale mambo yamekushika wewe katika zile nyota zako, katika zile kawakibu zako. Kweli yale majambo yanataka wewe ufanye vitu fulani ili yakuweze kukuachia. Sasa kule kwa mganga ushapata umra, unakwenda kwa mganga mwingine sasa, unakwenda kwa fundi mwingine anakuambia tena una tatizo hilo. Unasema mimi nishakwenda kwa mtu fulani bwana akaniambia hilo jambo lakini nilifanya sikufanikiwa. Ulichinja mbuzi gani? Nilichinja mbuzi mweusi. Ah, yule alikosea bwana. Yule alikosea, wewe hukutakiwa kuchinja mbuzi huyo. Hukutakiwa kuchinja mbuzi huyo mweusi. Wewe ulitakiwa kuchinja nini? Wewe ulitakiwa kuchinja nini? Wewe ulitakiwa kuchinja mbuzi wa kike. Ulitakiwa kuchinja mbuzi wa kike. Ulitakiwa kuchinja mbuzi wa kike mwekundu. Katafute mbuzi wa kike mwekundu tuje kufanya dua. Utaona mambo yako atakaa sawa, mambo yako atafunguka. Haya sasa, umekwenda kumtafuta mbuzi wa kike mwekundu. Itambulike, je, huyu mbuzi wa kike mwekundu anayekuagiza ni mbuzi wa aina gani? Mtawala wake ni nani? Mbuzi huyu wa kike mwekundu, natoa elimu, sio mbuzi wa kike, ng'ombe wa kike, kondoo wa kike, mnyama yoyote mwenye miguu minne akiwa mwekundu, mwanamke mwenye damu yani rangi yake ni nyekundu, rangi yake ikiwa ni nyekundu, basi mnyama huyo shikeri yake, nyota yake ni nyota ya nge. Hizi ni elimu, ukitaka chukua, ukitaka acha. Sasa huyu bwana anakwenda na kuagizia bwana, katafute mnyama mwenye miguu minne, mwenye miguu mwenye rangi nyekundu, tuje tufanye mambo. Unapata moyo, unasema inawezekana hapa nitafanikiwa. Unakwenda na kuchukua huyu mbuzi au huyo mnyama, unakwenda kuchinja. Unakwenda kuchinja, sawa. Je, akichinjwa huyu mnyama mwekundu wa kike, wewe mwenye nyota ya punda, wewe mwenye nyota ya punda, akichinjwa mnyama huyu mwekundu wa kike, nini kitazalika? Si tunaelewana? Ni kitu gani kitazalika kwako? Kwa maana kwamba ikiwa kama nyota ya punda shikeri yake ni 1 1 2 1, basi na hii nyota ya nge shikeri yake ni 2 1 2 2. Huyu mnyama na huyu ukiwazalisha unapata shikeri ya senkafu 1 2 2 1, kinazalika kifungo. Kule kwa mwalimu umepata kaburi na hapo unapata kifungo. Tafsiri yake, sentensi yake inakuwa kifungo cha kaburi. Mwalimu anakuambia nenda, utafanikiwa, na kwenda mambo magumu, mambo mazito, mpaka unasema ni basi bwana, maswala ya watabibu niacha tu niteseke. Usikubali kuteseka. Kikubwa natakiwa kutumika elimu na itumike saa. Wewe ndio ulosababisha mpaka maisha yako hayo kuwa magumu. Kwa hiyo unatakiwa sasa wewe viondolewe vifungo vile, viondolewe vifungo vile, na kisha virudishwe vile vitu vilivyokuwa katika mwili wako. Yule jini arudishwe katika nyota yako. Pengine wewe ndio uliosababisha hayo. Kwa hiyo mimi natia hili ili kukufahamisheni, natia hili la elimu ili kukufahamisheni kuwa kila kitu kinakwenda na saa na taratibu bwana. Si unakurupuka kurupuka kuchinja tu. Unaweza ukachinja nyota, unaweza ukachinja mnyama ukaichinja nyota yako Sheikh. Unaweza ukachinja mnyama ukajisababisha mitihani. Lazima tuwe na utaratibu maalum wa kuchinja, tusikurupuke. Tunasababishia matatizo. Ile damu ikimwagika pale, wewe ndio ulosababisha, kinazalika kile kitu unatembea nacho maishani mwako, unatafuta wachawi sasa. Kumbe wewe ndio uliosababisha. Kwa hiyo inatakiwa itumike elimu. Kila nyota ina mnyama wake, kila nyota ina rangi yake. Kitabu chetu cha Saatul Ajabu kitakuelezea tiba, kitakuelezea saa, kitakuelezea nini na haya na hatua haya, ili mradi tupate kutumia elimu ya kujua, tupate kutumia elimu ili tupate kujua. Bila elimu tutakwama jamani. Bila elimu tunakwama, hatutokwenda. Unaenda kwenda kumwogesha mtu, mfano wewe nyota yako ya punda, au nyota yako ya mizani. Basi nisiseme punda, mbona kang'ania punda? Haya, tuseme wewe nyota yako ya mizani, unakwenda kuogeshwa maji wewe nyota yako ya mizani. Au unakwenda kufanywa dua wewe nyota ya mizani katika muda labda unaenda kufanywa muda wa nyota ya samaki.
Unakwenda kufanyiwa dua katika saa ya nyota ya mfalme samaki, yani nyota ya samaki ile inayotawala. Bana, nyota hii ni nzuri, nyota ya bahari hii. Nyota ya bahari, tufanye dua hapa katika bahari ili mambo yako yaweze kwenda. Huo ujinga, kwa sababu nyota ya mizani ukifanywa dua katika bahari, ukifanywa dua katika maji ya bahari, maana yake unapata nini? Unapata kifungo katika saa hiyo ya bushtad bahari. Ukifanywa dua muda huo, ukaogeshwa maji, kifungo unapata, kwa sababu si saa yako na si mtawala wako. Hivyo ndivyo jinsi ilivyo. Kwa hiyo kitabu chetu kitatuambia, kitatuelekeza njia na taratibu maalumu za kuweza kutumia tiba ili kuweza kufanikiwa. Na ninasema haya, narudia kuwa haya ukiyafanya ukafunguka, si kwamba utakuwa tajiri, ila kama unauza kitu chako kidogo kitakwenda vizuri, watoto utasomesha, mkaa wako utakwenda, kama unauza mandazi, unauza chakula, unapika chakula, mambo yako yatakaa vizuri. Lakini wewe una mtaji mdogo katika biashara zako, umo chuma ulete, umo mambo hayaendi, watoto wanataka kusoma, mambo mazito, ili mifungo umekwenda kuichukua kwa walimu wenyewe, umejipachika, umejiona umefunguka, kumbe unatembea na mizigo kichwani. Mzigo kichwani. Unatembea na vipukapuka katika mwili wako wewe mwenyewe bila kujijua. Kwa nini? Umechinja saa sio yako, kuna kitu kimezalika pale. Pia nataka nikumbushe kwa wale ambao wanaotaka azima za biashara, zipo azima za biashara. Tunatengeneza azima kubwa za biashara, tena kubwa kweli kweli, zenye mvuto mkali. Azima hiyo tutaelewana inshallah biidhnillahi ta'ala alkarim. Na nitakupa azima yangu, najiamini kabisa, nasema hiyo azima nakupa, unaweka kwenye biashara yako. Ada yangu mimi mpaka utakapoona hii azima kweli inafanya, nakuachia ndani ya mwezi mzima azima hiyo. Wewe mwenyewe uone hii azima kweli au si azima, ndani ya mwezi mzima. Wewe mwenyewe uone kama hii azima inafanya kweli kazi, inavuta riski, inavuta watu katika biashara zangu, basi utakuja kunipa fungu langu, utakuja kunipa fungu langu, bwana, fungu lako hili hapa, na ole wako ukimbie nayo. Nitakucha kufanya, nitakupiga na jini mmoja anaitwa kipukapuka, napukia pukia mbele ya safari huko. Jamani, masiara na matani kwa ninyi, lakini hazima tunazo inshallah. Kwa wale ambao wanaotaka hazima za biashara zipo, wala msistuke, shekhe mbona anatengeneza azima za biashara. Zipo aya tukufu tunaziandika katika Qur'an, katika karatasi nyeupe, tutakupa unaenda nazo. Allahu latifu biibadihi yarzuqu man yasha wa huwa al-qawiyyul aziz. Tutumia aya hizo kwa kuwavuta watu kuja kukupa nini? Kuja kukuletea mvuto katika biashara zako. Zipo azima, mwenye kuhitaji inshallah tutafutane ili tuweze kupeana hizo azima, mkafanye biashara, mkafungue mambo yenu, mkapate wateja katika biashara zenu. Tutakuachia azima hiyo ndani ya mwezi mmoja, wewe mwenyewe uone inafaa haifai. Kwa hiyo ndani ya haya kuyazungumza masuala ya biashara, tuna kitabu vile vile cha Satul Ajabu chenye kuelezea tiba za aina mbalimbali. Lakini pia haya ndugu yangu niliyoelezea hapa uyazingatie. Uyafanyaje? Uyazingatie. Usiende kikichwa kichwa, utakusanya mizigo katika kichwa chako, utakusanya mizigo, utakusanya matatizo katika mwili wako. Itambulika kuwa vitabu ninauza na azima hizi ninazozitengeneza pia ninauza, kwa sababu ndio fani yangu. Kila mtu anakula na fani yake. Tunaelewana jamani? Insha Allah Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Sina mengi zaidi ya hapa. Kama tena elimu kwa uchache hii muifanyie kazi. Wa hadha salam wal afwa wa minkum.